Kike wawili. Kwa uzao wake marehemu alifanikiwa kuacha watu 180, wakiwemo wajukuu 67, wajukuluza 102.
Ombangi bona.
Watoto wa watoto wetu walikuwa watano, au tuseme ni watano. Marehemu alifanikiwa kuchunga jamaa baada ya kufariki. Samani, marehemu alifanikiwa kuchunga jamaa la kaka yake baada ya kufariki, ambao ni jumla ya watu 91. Jumla ya familia aliyokuwa nayo ni watu 271. Kazi.
Ala yaongezea.
Marehemu alikuwa mseremala, mfugaji, mchunga jamaa, mchonga mitumbwi, mchuuzi, presida wa komite de para, mzee wa kanisa. Baada ya miaka 60 alikuwa mzee wa kanisa. Kuowea watu wa jamaa na kulipa madeni na kusomesha watoto wa jamaa lake. Pia alikuwa mtenda mema. Masomo. Marehemu alifanikiwa kusoma shule la msingi la zamani Nota bene. Kazi hizi alizifanya bila shida yoyote ile. Magonjwa. Marehemu aliumwa estoma, mwili wote kuuma, pamoja na presha, wengine wanasema tension. Yote hayo aliyapata baada ya mtoto wake wa pili kufariki na mke wake akafatia, kisha mtoto wake wa kwanza naye akafariki. Hapa duniani, yani maisha ya marehemu hapa duniani, marehemu alifanikiwa kuishi miaka 111 baada ya kuiaga dunia siku ya pili ya tarehe 14 mwezi wa kwanza mwaka wa 2025. Sisi kama familia tunashukuru Mungu kwani mzee wetu amekufa katika neno la Mungu.
Amina.
Na pia tunawashukuru jamaa na marafiki wakiwemo majirani kwa kuacha kazi zao kwa muda wa siku hizi na kuja kujumuika pamoja nasi katika maombolezo ya mzee wetu huyu. Neno letu kama familia tunasema moyo kama na huu uendelee na kwa wengine, na amani ya Bwana wetu Yesu Kristu iende nanyi manyumbani kwenu. Kwa niaba ya jamaa la Bashinyaka e ala nyumba ya Echiwa. Asante. Benumi wechi ao i alamo amarehemu ano abalanganse.